Na kama unavyomuona hapa tumemfuata Wasafi.
Kapendeza kweli kweli na nguo yake shati kama ya kitenge hivi, au sio?
Hii ni baada ya vitu vingi kuonekana ama kusikika kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Madebe, tutazungumza naye what really happening, kipi ambacho kinaendelea kwenye yale ambayo tumeyasikia yana ukweli ndani yake ama kuna kauongo fulani hivi kameweka ili mradi kutengeneza huruma ya mtu. Madebe, habari yako?
Njema kabisa ndugu zangu.
Pongezi kwa kazi, tunaona kazi zinaendelea.
Tarehe 26 tunaachia mali ya ndimu kupitia akaunti ya Mali Media.
Okay. Naona brand imebadilika.
Tarehe 14 namtambulisha wife to be.
Mpya.
Tarehe 14.
Tarehe 14 katika msitu wa Pande,
Valentine Day.
mbuga yenye wanyama iliyopo Dar es Salaam, katika msitu wa Pande. Kwa hiyo nawakaribisha waandishi wote tarehe 14 pale Mabwepande, poli la akiba Pande, tarehe 14. Umenielewa wewe mwanadada?
Nimekuelewa.
Unanielewa vizuri au na wewe ndio mwanamke?
Nakuelewa. Hapana, nakuelewa.
Wewe bado msichana eh?
Mimi bado.
Niwakumbushe kuwa mvulana sio mchakato, kuwa mwanaume ndo mchakato.
Kwa mvulana.
Sio mchakato, kuwa mwanaume ndio mchakato. Kwa hiyo ibaki hivyo, kuanzia tarehe 26 tunaachia mali ya ndimu, tarehe 14 tunatangaza mke mpya katika poli la akiba Pande.
Ndio. Okay, sawa. Sawa. Hivi kwa upande ambao tumeusikia kuna vingi tumevisikia. Natamani kuvisikia kwa upande wako. What really going on? Kipi ambacho kinaendelea kutokana na hivi ambavyo tumevisikia?
Kinachoendelea ni kwa sababu ukioa mwanamke ba, ukichukua ukamuoa, ana uwezo wa kufikia ba. Likitokea tatizo likimsibu sana, hata kama kalisababisha yeye, ataenda kusemea ba. Hivyo hivyo na katika maeneo mengine. Kwa hiyo kilichotokea ni mke wangu, naheshimu alichokisema. Naheshimu alichokisema, isipokuwa amekosea sana, kwa sababu kama umefundwa huwezi kuongea vitu vya familia public. Kimsingi itakiwa aheshimu basi ndoa, aheshimu mimi nilipomuoa, yani aheshimu tu lile tukio nilomuoa.
Okay.
Kwa hiyo itakiwa hiyo ni kikubwa. Kwa hiyo kilichotokea naweza kusema si kweli, na mimi siwezi kufanya vitu vile. Mimi wanangu wote kwanza wanasoma, kasoro wadogo.
Bosi na mwenzie.
Kuna dhahabu hapo, lakini Shedrack anasoma Kisiju Pwani, Yusula anasoma form 1 Chanika, Faima anasoma Karume, kasoro wawili. Na zipo sababu zilizosababishia. Ukishindwa kumbadilisha mtu, badilika wewe.
Madebe.
Kwa kumaanisha kwamba ukishindwa kumbadilisha mtu, badilika wewe.
Kwa kumaanisha wewe ulishindwa kumbadilisha mwanamke wako and that's why wewe ukaamua kubadilika.
Nikaamua kubadilika mimi kwa sababu yako mengi ambayo tuliazimia ili tufanikishe ndoto zetu, lakini yeye akashindwa kufuata falsafa ya mume, akaniweka katika kundi la washikaji.
Sawa. Na nataka niongezee kitu hapo wakati umesema kama hujafundwa huwezi kutoa unaweza kutoa siri za ndani ya ndoa ukapeleka nje, ila kama umefundwa huwezi kuzitoa. Nakumbuka kwenye moja ya interview ambayo tumeisikia ni kwamba alisema alishawahi kupeleka kesi upande wa kwenu na ilishindwa kuzungumzika kwa sababu hata nyumbani kwenu hakuna yule ambaye yuko juu yako. Wote ambao wako kwenu wako chini yako, kwamba wewe ndio mwenye kauli kuanzia mama zako wadogo na watu wengine wote.
Huko ni kutukana familia. Mimi ni mtu ambaye nimepita jandoni. Sisi katika ukoo wetu tuna uwezo wa kumteua mlevi tu akawa kiongozi wa familia na tukamheshimu.
Okay.
Hatuko hivyo. Sisi nakwambia, mimi nimetoka jandoni, nimefundwa polini. Kwa hiyo katika familia yetu wako watu ambao tunawaheshimu. Kwa hiyo kuna muda ukisoma maarifa yanakwambia kuna siku binadamu yeyote anaweza akaweuka tu akawa kama chizi. Kwa hiyo ndo kilichotokea kwa mke wangu. Sio kwamba labda inawezekana alipaniki au labda alilewa au labda sijui kipindi mna moja ilikuwaje.
Kwamba aliwehuka.
Kwa hiyo ikambidi ajikosa, kwa sababu hii imetafasilika mara mbili. Kwanza amejikosea heshima kwa ukubwa wake, lakini pili ameenda kuonesha kizazi cha Instagram. Na moja ya kitu ambacho nitaenda kukifundisha 2024 Ni kuokoa kizazi cha Instagram, kwa sababu unavyokwenda katika ndoa ni mchakato. Na nakugeukia wewe kwa sababu wewe ni mwanamke, ni msichana, ni msichana.
Shinda kushikana na simu.
Siku moja Mungu atakubariki, utakuwa mwanamke. Unavyoingia kwenye ndoa lazima ukaheshimu misingi ya ndoa. Kwa hiyo nimsamehe, lakini wale niwaambie tu bado ni wanangu na yeye bado ni ndugu yangu. Kwa hiyo afanyaje bado ni ndugu yangu, na ndugu hawezi kuelewana. Na nyinyi waandishi, kwa sababu mlivyo, habari mbaya ndiyo biashara nzuri, habari nzuri ndiyo biashara mbaya. Mnaishi hivi?
Biashara zote ni biashara tu.
Hapana.
Kweli.
Mimi nafuatilia hata masuala yenu ya viewers. Kwa mfano kama hii habari ni ya familia, lakini inawezekana ndio ikawa namba moja.
Oh yeah.
Yani of course kuna watu duniani wanatamani kunijua kwa undani. Yani mkatengeneza na nyinyi hapo nyinyi mkatengeneza habari namba moja, alafu hatukushare kitu chochote kile katika cost. Kwa hiyo ni mzazi mwenzangu, sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Ukichukua mwanamke msikitini au katika nyumba ya ibada ukaoa, siku ya kimshinda ataenda ibadani kumuomba Mungu. Ndio maana jandoni tunasisitizwa mpende mwanamke anayempenda Mungu wako. Kabla ya kumuoa muulize, akuulize Mungu wako nani, sio bosi wako nani, ili siku mkishindwana arudi kwa Mungu kuomba.
Sio kwa
Sio kwa sababu bosi anaweza mkatengua na kazi, kwa sababu kama alisema bosi wako nani, alafu akaishi katika misingi ya bosi, siku ya chika na ndoa imekufa.
Ukiacha kazi na ndoa imekufa.
Na ndoa imekufa. Kwa hiyo kimsingi yaliyozungumzwa 90% ni hasira. Usiruhusu hasira zikupe maamuzi. Zikipoa utajuta. Ndio kilichomkuta Chanuo Nchakali.
Nakumbuka pia nilipata kuona kwamba alisema alishawahi kupangiwa chumba cha 40,000 akiwa anakaa na watoto wake wawili, na wewe bila kujali chochote hukuwahi kwenda pale ambapo ulikuwa umempangia. Zaidi na zaidi tu ulikuwa ukienda ni mara moja, labda ni usiku, asubuhi umeamka umeondoka, na unaweza usionekane kwa miezi labda. Yaani wewe unamwachia shilingi 20,000 ya kula alafu unaondoka. Ni kweli ulishawahi kupanga chumba cha shilingi 40,000 kwa level ambayo Madebe ilidai yupo?
Sasa ulivyozungumza umechanganya vitu viwili. Kuna kwenda na kuna chumba cha 40,000. Chumba cha 40,000, yani katika kwanza lazima tuelewane jamani. Cha kuzingatia ni quality ya chumba, sio gharama. Alafu kitu kingine, msikufuru kama nyinyi mna maisha mazuri. Yaani msifike huko.